Hallelujah. Bwana Yesu Kristo asifiwe. I want to thank God for you
Nataka nimshukuru Mungu kwa ajili yako
for being here today.
kwa kuwepo hapa leo.
I believe you will not be the same again,
Ninaamini hautakuwa kama ulivyokuwa,
for the Spirit of Christ is in this place.
kwa sababu Roho wa Kristo yuko mahali hapa.
His power and presence is in here,
Uwepo wake na nguvu zake ziko humu ndani,
and you're not going to be the same again.
na hautakuwa kama ulivyokuwa.
Hallelujah.
Hallelujah.
So I take the opportunity to welcome you
Kwa hiyo ninachukua hii nafasi kukukaribisha
in this great, wonderful day,
kwenye hii siku nzuri
which the Lord has made.
ambayo Mungu ameifanya.
We will rejoice in Jesus' mighty name.
Tutafurahia katika jina kuu la Yesu.
Our pastors are in the house.
Wachungaji wetu wako nyumbani leo.
Pastor Maseki is in the house. Pastor Flora is in the house.
Pastor Maseki pamoja na Pastor Flora.
We have missed Pastor Flora for this whole week since I arrived. So can we give her a mega clap offering over there?
Tumemkosa Pastor Flora wiki nzima, tunaweza tukampigia makofi ya nguvu.
She was in the youth conference in Dodoma.
Alikuwa kwenye kongamano la vijana Dodoma,
But today we have her.
lakini leo tunaye.
Hallelujah. I want you to get prepared.
Nataka ujiandae.
We want to run so fast.
Tunataka kukimbia kwa haraka
And I want us to finish in time.
na nataka tumalize kwa wakati.
And so today is anointing day.
Kwa hivyo leo ni siku ya upako.
Amen.
Amen.
Today is what? Anointing day.
Leo ni siku ya upako.
Anointing to break and destroy yokes of bondage.
Upako kuharibu nila za vifungo.
From the time I began with his hindrances to our destiny, to our breakthrough, to our life success,
Toka tumeanza tumekuwa tunashughulika na vizuizi kwenye maisha yetu, kwenye hatima zetu.
we have been going to the roots.
Tumekuwa tunaenda kwenye mizizi.
We have dealt with the blood
Tumeshughulikia damu kwenye madhabahu za uovu kwa damu ya Yesu.
on evil altars by the blood of Jesus. Now, for those who have been in the seminar,
Sasa kwa wale ambao tumekuwapo kwenye semina,
I know you know the power of the blood of the Lamb of God
ninajua mnajua nguvu ya damu ya mwana-kondoo wa Mungu
and how it destroys evil altars.
na inavyoharibu madhabahu za uovu.
So we have dealt with evil altars and the blood on those evil altars from Sunday.
Kwa hiyo tumekuwa tunashughulika na madhabahu za uovu na damu kutoka Jumapili,
And we saw the power of the blood on the evil altar
na tuliona nguvu ya damu kwenye madhabahu za uovu,
and the power of the blood of Jesus on the holy altar.
na tumeona nguvu ya damu ya Yesu kwenye madhabahu takatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
One of the greatest pains in life
Kati ya maumivu makubwa kwenye maisha
is to see believers
ni kuona waamini
who have an evil altar fighting them.
ambao wana madhabahu ya uovu ikipigana nao.
These evil altars are not easy sometimes to break,
Hizi madhabahu za uovu kuna wakati si rahisi kuzivunja,
because you have to go to the root.
kwa sababu lazima uende kwenye mizizi.
You can cut a tree,
Unaweza kukata mti,
it will germinate again
utakuwa tena
until you pluck it by the roots.
mpaka utakapoung'oa kutoka kwenye mizizi.
And that's what has been happening to some of the children of God.
Na hicho ndicho kimekuwa kinatokea kwa baadhi ya watoto wa Mungu.
They come in church, they have no spiritual warfare,
Wanakuja kanisani, wanajua vita za rohoni
they bombard, they crush, they bulldoze, they terrorize, they do all the things.
na wanatupa mabomu, wanaharibu, wanavuta vitu na wanaongea mambo yote, wanafanya vitu vyote.
But there is something that happens.
Lakini kuna kitu kinatokea.
Without plucking the root, the problem comes again.
Bila kung'oa mizizi, tatizo linarudi tena.
I know one woman
Namfahamu mwanamke mmoja Uganda.
in Uganda. She is a university graduate
Yeye ni mtu aliyemaliza chuo kikuu kutoka chuo kikuu cha Makerere.
from Makerere University. After she graduated,
Baada ya kumaliza chuo,
the favor of God was on her.
kibali cha Mungu kilikuwa juu yake.
She got a very good paying job.
Akapata kazi nzuri inayomlipa vizuri.
In 3 years, she bought beautiful land.
Kwa miaka 3 alinunua ardhi nzuri,
She built her house.
akajenga nyumba yake.
But listen to this.
Lakini sikiliza hii,
At her workplace, somebody went to an evil altar
mahali pake pa kazi kuna mtu alienda kwenye madhabahu ya uovu
and said, she cannot stay here.
na akasema hawezi kukaa hapa.
That evil altar
Ile madhabahu ya uovu
caused her to be chased out of the job.
ilimsababisha afukuzwe kazi.
University graduate,
Mtu aliyemaliza chuo kikuu,
born again, wife of a pastor.
ameokoka, mke wa mchungaji,
I know them.
na wafahamu.
But sometimes I've not talked about hindrances to deliverance.
Lakini utaona kuna wakati sijaongea vizuizi vya kufunguliwa
And I may not talk about them. I may not talk about them. Today we want to be fast.
na sitaongea kuvihusu leo.
Can you come over or you turn this to her? She loves being there so that she can hear me. She picks me quickly at exactly 6. I want to take you back home. I will not stay you long here. So I want her to pick me quack, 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 quack. Praise the Lord.
Amen.
Because she's the wife of a pastor,
Na kwa sababu ni mke wa mchungaji,
I couldn't do much with her.
sikuweza kushughulika naye sana.
Why?
Kwa nini?
Because there are several factors that hinder people to be delivered.
Kwa sababu kuna mambo kadhaa yanayowazuia watu wa kufunguliwa.
I'm just mentioning them. I don't have time to teach them.
Ninavitaja tu, sina muda wa kuvifundisha.
One, ungodly soul ties.
Namba 1,
Ungodly soul ties. Things that hook you.
vifungo vya nafsi visivyo vya kimungu.
Hallelujah. I don't know. Have you got it? Some people, they have connections to their bondage that cannot break.
Kuna watu wana muunganiko na vifungo vyao ambao hauwezi kuvunjika.
For instance, somebody can have a ring and it's the point of their bondage.
Kwa mfano, kuna mtu anaweza kuwa na pete na ndo hapo sehemu ya kufungwa.
Somebody can have a bangle
Kuna mtu anaweza kuwa na bangili
and it is the point of their bondage.
na ni mahali pao pa kufungwa.
I remember I told you here in this church, a woman I was delivering, she had a ring.
Nakumbuka niliwaambia hapa kanisani, mwanamke ambaye nilikuwa namfungua alikuwa na pete.
A ring meant she's married to Satan.
Hiyo pete ilikuwa inamaanisha kwamba ameolewa na shetani.
Even if you had the anointing of the whole of Tanzania, like you are carrying it, you couldn't deliver her.
Hata kama unao upako unaotoshea Tanzania nzima, lakini huwezi kumfungua.
Ungodly soul tie. The soul is hooked up.
Vifungo vya nafsi visivyo vya kimungu.
So today, as we anoint you, we pray that if there is any ungodly soul tie, remove it from your home.
Kwa hivyo leo tunapoenda tunakwenda kukuombea kwamba kama kuna vifungo vyote vya nafsi visivyo vya Mungu uviondoe kwenye maisha yako na nyumbani kwako.
Remove it from your life. There are some people, Pastor, who were told, never take the tarasma out of your waist.
Kuna watu ambao waliambiwa usitoe hicho kitambaa kwenye kiuno chako, ukikitoa utakufa.
If you take it out, you will die. They come to church, they are true believers, they fear to die.
Wanakuja kanisani, ni waamini wa kweli, lakini wanaogopa kufa.
They are with their tarasma.
Kwa hiyo bado wamevaa hizo shanga.
You will never be delivered.
Hautakuja kufunguliwa.
Pastor Chris from Uganda will pray for you.
Mchungaji Chris kutoka Uganda atakuombea.
Pastor, is it Kelly will pray for you, a prophet.
Pastor Kelly atakuombea, Prophet Kelly.
Every pastor, every apostle, however anointed, you must take away the ungodly soul tie.
Kila mchungaji, kila mtume na upako, lazima uvitoe hivyo vifungo vya nafsi visivyo vya kimungu.
I don't want to go deeper in explaining them because I want to release you by 6.
Sitaki kwenda ndani kwenye kuvielezea kwa sababu nataka nikuachilie saa 12.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
There are some other ungodly soul ties.
Kuna baadhi ya vifungo vingine visivyo vya kimungu, baadhi yenu
Some of you, you don't know what you have in your house.
hamjui mna nini nyumbani kwenu.
The day you got wedded.
Kuna siku uliooa au kuolewa.
Chukua, chukua, tunasema zawadi, zawadi, anakupa zawadi, kumbe.
Yeah. They are giving you gifts.
That zawadi was at the altar of evil.
Hiyo zawadi ilikuwa imetoka kwenye madhabahu ya uovu.
And that woman is laughing. Zawadi, alafu ndani ya moyo kwenye madhabahuni za giza walisema no watoto, no prosperity, confusion in the marriage.
Na huyo mwanamke anacheka, anasema chukua hii zawadi. They spoke it Hakutakuwa kuna mafanikio na mtachanganyikiwa kwenye maisha.
So there are some people, until the Spirit of God
Kwa hivyo kuna baadhi ya watu mpaka Roho wa Mungu
opens your eyes of the Spirit
afungue macho yenu ya rohoni na awaambie
and he tells you this gift among those you received on your wedding, this one here.
hii zawadi kati ya zile ulizozipokea kwenye harusi yako, hii hapa.
So you can have a gift
Kwa unaweza ukawa una zawadi
and it is a soul tie.
na ni kifungo chako cha nafsi.
So today when you pray or other days, say, Father, any gift item in my house, any gift item in my house which was from the evil altar, put a limit between me and that thing.
Kwa hivyo leo unapoomba au siku nyingine sema, Baba, kila zawadi ni nyumbani kwangu, kila zawadi nyumbani kwangu ambayo ilikuwa imetoka kwenye madhabahu za uovu, weka uadui kati ya mimi na hicho kitu.
Do you know when you begin to hate it, you take it out of your house?
Unajua ukianza kuichukia utaitoa na nyumbani kwako.
And God is so high
Vifungo vya nafsi visivyo vya kimungu
hinders people to be delivered.
vinawazuia watu kufunguliwa.
Number two, sin.
Namba 2, dhambi.
Habitual sin. Sin in your life that you have not, you have tolerated.
Dhambi ulizozizoea na zile ambazo unazivumilia
It can hinder you to be delivered.
zinaweza kukuzuia wewe kufunguliwa.
Number three,
Namba 3,
pride.
kiburi.
Some people are proud
Kuna watu wana kiburi.
that when the power of God is moving in the church,
Nguvu ya Mungu inapotembea kanisani
they will not yield to be delivered.
hawatakuwa tayari kufunguliwa.
Sometimes, Pastor, because maybe they have position in church.
Kuna wakati wachungaji ni kwa sababu labda wana cheo kanisani
And they say, how can the church see me being delivered?
na wanasema kanisa itanionaje mimi nikiwa nafunguliwa?
And therefore, we can also say another point is called shame.
Na kwa namna hiyo tunaweza tukasema pointi nyingine inaitwa aibu.
Shame.
Aibu.
Somebody feels like,
Mtu anajisikia
That's why when a demon is trying to get out of them,
Ndio maana pepo inapojaribu kuwatoka
they will hide it.
watajificha, watacheka.
If maybe something like shaking, the demon wants to go, somebody will,
Labda kama kutetemeka kunakuja, pepo anataka kutoka, mtu unamwona anatulia.
and the demon will say, oh, you love me inside.
Na shetani anasema unanipendea humu ndani, inakaa.
It will stay. So that woman
Kwa hivyo huyo mwanamke
whom I'm talking about is about over 13 years.
ambaye nilikuwa namuongelea ni karibu miaka 13 sasa,
She has never gotten a job anywhere.
hajawahi pata kazi popote pale tena.
University graduate.
Mtu aliyemaliza chuo kikuu akiwa na hekima nyingi, kwa sababu ninaifahamu familia yake, hata walikotokea.
Very wise. Because I know her family, even where they come from. She's a wife of a pastor.
Ni mke wa mchungaji.
Shame.
Aibu.
She can never say, Pastor Chris, can you help me in this?
Hawezi kusema mchungaji Chris unaweza kunisaidia kwenye hili,
Because we pastors, though she's the wife of a pastor,
kwa sababu sisi wachungaji, japokuwa ni mke wa mchungaji,
we are graced differently.
tumepewa neema tofauti tofauti.
That's why a prophet will need another prophet.
Ndio maana nabii atamhitaji nabii mwingine,
A pastor will need another pastor.
mchungaji atamhitaji mchungaji mwingine.
Hallelujah.
Haleluya.
And 13 years,
Na miaka 13
university graduate, no job.
mtu aliyemaliza chuo kikuu hakuna kazi.
No job. That's what I'm talking about.
Hakuna kazi, ndio hicho ninachokiongelea.
That means her destiny
Hiyo inamaanisha hatima yake imezuiliwa
has been stopped by an evil altar.
kwa madhabahu ya uovu.
You must fight the evil altar Until your breakthrough.
Lazima upigane Madhabahu za uovu mpaka uone upenyo.
So shame,
Kwa hivyo kuona aibu, kiburi, dhambi
pride, sin, ungodly soul tie,
na vifungo vya nafsi visivyo vya kimungu,
unbelief,
kutokuamini,
unbelief. I don't know which point is that, number 5 or 6.
kutokuamini.
Number 4. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Then there is this spirit called unconcerned.
Na kuna hii roho inayoitwa kutokujali.
You are unconcerned.
Wewe hujali,
You are passive.
wewe uko wavuguvugu.
You say, Pastor Chris, if you are anointed,
Unasema Mchungaji Chris, kama umepakwa mafuta,
can I see your anointing now?
naweza kuona upako wako sasa.
Here is my head.
Hichi ndo kichwa changu.
That will never help you.
Hiyo haitakusaidia.
You must participate.
Lazima ujihusishe.
You must release your faith.
Lazima uachilie imani yako.
You must surrender that God will touch you.
Lazima ujiachilie na Mungu atakugusa.
Can I tell you another point?
Naweza nikawaambia pointi nyingine.
Bitterness towards God.
Uchungu. Uchungu kwa Mungu.
Bitterness towards God.
Uchungu kumwelekea Mungu.
There are people who say, God, God, me, I forgive you concerning a miracle for me.
Kuna watu wanasema Mungu, Mungu,
I will serve you, but that statement reveals they are bitter.
mimi nimeshakusamea wewe Unasema Mungu, nimeshakusamea wewe kwenye swala la kunitendea miujiza, nitakutumikia tu.
Woman of God, God bless you so much.
Hilo linaonyesha uchungu kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
They are bitter
Wana uchungu
because they have taken him many years without deliverance.
kwa sababu imechukua miaka mingi bila kufunguliwa.
So they say, no.
Kwa hivyo wanasema hapana.
So those are some of the hindrances to deliverance.
Kwa hizo ni baadhi ya vizuizi kwenye kufunguliwa.
We said one, ungodly soul tie.
Tulisema cha kwanza ni vifungo vya nafsi visivyo vya kimungu.
Number two, sin.
Namba 2 dhambi.
Number three, shame.
Namba 3 kuona aibu.
Number four, pride.
Namba 4 kiburi.
Number five, unbelief.
Namba 5 kutokuamini.
Number six, passivity or unconcern.
Namba 6
Number seven, bitterness towards God.
kutokujali. Na namba 7 uchungu kwa Mungu.
Deal with those things and God will deliver you.
Shughulika na hivyo vitu na Mungu atakufungua.
Otherwise, you can stay for years without your deliverance.
Isipokuwa hivyo utabakia kwa miaka bila kufunguliwa.
That woman is 13 years in her bondage.
Yule mwanamke miaka 13 sasa kwenye vifungo vyake.
What? An altar is fighting her.
Kwa nini? Madhabahu inampiga.
That's why this week, God has brought us truth.
Ndio maana wiki hili Mungu ametuletea kweli.
How do we be delivered?
Tunafunguliwa vipi?
How do we get delivered?
Tunafunguliwa vipi?
Number one, through the word of truth.
Namba 1, kwa kupitia neno la kweli.
That's why the word of truth has been coming.
Ndio maana neno la kweli limekuja.
Jesus said, I think in John chapter 8, verse 38, 32, he said, you will know the truth,
Yesu alisema, ninafikiria kwenye Yohana 8:31 au 32, inasema utaifahamu kweli na kweli itakuacha huru.
and the truth will set you free. Truth sets free.
Kweli inaacha huru.
The truth you don't know will never set you free.
Ukweli usioufahamu hautakuacha huru.
That's why pastors have allowed these seminars,
Ndio maana wachungaji wameiruhusu hii semina,
that these seminars will come,
ili kwamba hii semina ije
that we can be blessed.
na tubarikiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
With deliverance, with healing, with miracles.
Kwa kufunguliwa, kwa kuponywa na miujiza.
Truth will set you free.
Kweli itakuacha huru.
So this week, we have been receiving truth
Kwa hivyo hili wiki tumepokea kweli.
that is part of deliverance.
Hiyo ni sehemu ya kufunguliwa.
And already there are people here
Na tayari kuna watu hapa
who have been delivered because of the truth.
ambao wanafunguliwa kwa sababu ya kweli.
Because there is what they never knew.
Kwa sababu kuna kitu walikuwa hawakijui, lakini ukishakifahamu na umefunguliwa.
But when you know, you are delivered. Jesus said it.
Yesu alisema.
Number two, deliverance comes.
Namba 2, kufunguliwa kunakuja
It comes through prayer.
kwa maombi.
We have been praying.
Tumekuwa tunaomba.
Even yesterday, I had two people on the front line.
Hata jana nilikuwa na watu wawili mbele wanaomba, tumeomba.
We were praying. After we received the word of truth, prayer will break the bond of the enemy.
Baada ya kupokea neno la kweli, maombi yatavunja vifungo vya adui.
And I know deliverance even yesterday was too much here. And the other day it was too much here. The power of prayer.
Najua kufunguliwa kumetokea jana na juzi kwa sababu ya nguvu ya maombi.
What are we doing?
Tunafanya nini?
We are in the desire that God's people will be free.
Tuko na tamanio kwamba watu wa Mungu wawe huru,
Because I've seen them suffer.
kwa sababu nimeona wanateseka.
I know a woman whom we began together with rising up in ministry.
Ninamfahamu mwanamke mmoja ambaye tulianza pamoja kuinua huduma, ana upako,
She's very anointed. She's now about 43 years.
lakini sasa ana miaka 43 karibu.
I left that place where we grew up in the Lord.
Niliondoka ile eneo tulilokuwepo ambako tulikuwa pamoja katika Bwana,
To this day, she has never gotten married.
mpaka leo hajawahi olewa.
But my wife, while we were in Kampala, God opened her eyes.
Lakini mke wangu tulipokuwa Kampala, Mungu alifungua macho yake
And God showed her a tree from the home where she was born,
na Mungu akamuonyesha mti kutoka eneo ambalo alizaliwa, ambako yule mwanamke.
where that woman, now God is showing my wife, because my wife, God has given her eyes to see in the spirit so much.
Sasa Mungu anamuonyesha mke wangu, kwa sababu Mungu amemjalia kuona katika roho mke wangu.
She talks to you, she knows what is happening with you.
Akiongea na wewe anajua kinachoendelea na wewe.
That's how she is.
Ndivyo alivyo.
So God showed her a tree from her home where she was captured and married to a spirit hooked in that clan, even in that evil tree.
Kwa hiyo Mungu alimuonyesha mti kutoka nyumbani kwao ambako alikamatwa na akaozeshwa kwa roho wa ule ukoo, na huko kwenye huo mti wa uovu ndipo ambako madhabahu ipo.
That is where the altar is. So I told her, call that woman, tell her what God has showed you.
Kwa nikamwambia mpigie simu huyo mwanamke, mwambie ambacho Mungu amekuonyesha.
That is the root of her deliverance.
Huo ndio mzizi wa kufunguliwa kwake.
My wife called her, but because she's in a very different town far,
Mke wangu akamuita, lakini kwa sababu yuko kwenye mji mwingine mbali,
I don't know what she did, whether she dealt with the issue.
sijui alichokifanya. Alishughulika na hilo shida, lakini mpaka leo ana miaka 43 hajawahi olewa.
But up to today, she's 43 years. She has never been married. She's one of the most faithful people in church.
Ni kati ya watu waaminifu kanisani.
In that church, she's a pastor.
Kwenye ile kanisa alilopo ni mchungaji.
So what are we saying?
Kwa hivyo tunasema nini?
If the word of truth comes
Kama neno la kweli likija
and delivers some people,
na kufungua baadhi ya watu,
then prayer will deliver others.
maombi yanawafungua wengine.
If there is something that remains, then we will anoint you today.
Kama kuna kitu kinabakia, sasa tutakupaka mafuta leo,
So what has remained, the anointing will destroy it.
ili kwamba kile kilichobakia upako utakiharibu.
Isaiah chapter 10 verse 27.
Isaya sura ya 10 mstari wa 27, Biblia inasema
The Bible says, it shall come to pass on that day
yatakuja majira katika siku hizo
that the yoke shall be destroyed
kwamba ile nira itaharibiwa kwa upako.
by the anointing. Today, if there is a yoke that has still remained,
Leo kama kuna nira imebakia,
it is being destroyed by the anointing.
inaharibiwa kwa kutiwa mafuta.
Somebody say amen.
Mtu mmoja aseme amen.
That's why today we are going to anoint you.
Ndio maana leo tunakwenda kukupaka mafuta,
So if there is something since we began that has not gone by the knowledge of the truth,
ili kwamba kama kuna kitu hakijaondoka kwa neno la maarifa
and it has not gone and has not been destroyed by the power of prayer,
na hakijaharibiwa na kuondoka kwa nguvu ya maombi,
then today we are anointing you.
leo tunakupaka mafuta.
The anointing destroys the yoke.
Upako unaharibu nira.
All this we are doing because we want the church to be free.
Hii Hivi vitu tunavyovifanya ni kwa sababu tunataka kanisa liwe huru.
We want you to be free.
Tunataka uwe huru.
This and my pastors here are a witness.
Hiki na wachungaji wangu hapa ni mashahidi.
We have had people in church, good people suffering, good people tormented, good people without marriage, good people without children, good people in poverty, good people tormented with evil dreams.
Tumekuwa na watu kanisani, watu wema lakini wanateseka, watu wema lakini wanaumizwa, watu wema lakini bila ndoa, bila watoto na kwenye umaskini. Watu wema wanateswa na ndoto mbaya.
Yesterday we dealt with evil dreams.
Jana tulishindana na ndoto mbaya.
Every evil dream, destroy it, because there is an altar it is basing from to come.
Kila ndoto mbaya iharibu, kwa sababu kuna madhabahu inatokea huko.
When yesterday I talked about evil dream,
Jana tulipokuwa tunaongea kuhusu ndoto mbaya,
a certain sister here came after the service.
kuna dada mmoja alikuja baada ya ibada akasema, Pastor, mchungaji,
And she said, Pastor, there is a dream I dreamt.
kuna ndoto ninaota.
I was shouting with my sisters.
Niliota tunapiga kelele na dada zangu.
But after that, when I went at the workplace, we were shouting with my boss.
Baada ya hapo nilipoamka, nilipoenda kazini, tulikuwa napiga kelele na bosi wangu, na akaniambia unaweza rudi nyumbani.
And he told me, can you go home? That is an evil altar.
Hiyo ni madhabahu ya uovu,
It wants her to lose her job.
inamtaka apoteze kazi.
Thank God yesterday she was here.
Asante Mungu, jana aliponywa.
And when I was talking about dreams,
Na tunapoongea na kuhusu ndoto,
when she came, we prayed.
alipokuja tuliomba,
I know the enemy will never cause her lose her job again.
na ninaamini kwamba haitamsababisha tena kupoteza kazi yake.
But you can lose it today and spend 10 years without a job.
Lakini unaweza kupoteza leo na ukakaa miaka 10 bila kazi.
That means your future is destroyed.
Inamaanisha kwamba hatima kesho yako imeshaharibiwa.
Your tomorrow is destroyed.
Kesho yako imeharibiwa.
Are you listening to me? So this is why we need these teachings.
Unanisikiliza? Kwa hivyo hivi ndio kwa sababu tunahitaji haya mafundisho.
We need the revelation of the Word of God to come to our lives that we may be free.
Tunahitaji ufunuo wa neno la Mungu kuja kwenye maisha yetu ili tuwe huru.
Remember the statement I gave you.
Kumbuka neno nilowaambia, haupati unachokistahili, unapata unachokipigania.
You don't get what you deserve. You get what you fight for. God told them, the children of Israel, I've given you the land.
Mungu aliwaambia wana wa Israeli, nimewapa ardhi
It flows with milk and honey.
imejaa maziwa na asali.
What did God say? I have given you.
Mungu alisema nini? Nimewapa.
Nimewapa. Mungu amekupa.
God has given you.
But what happened?
Lakini kinatokea nini?
When the children of Israel went,
Wana wa Israeli walipoenda
they met the giants, the sons of the Nephilims,
walikutana na majitu, walikutana na wana wa Nafili,
huge giants holding their land.
watu wakubwa wameshikilia ardhi yao.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
Whatever belongs to you is in the hands of another.
Chochote kilicho mali yako kiko kwenye mikono ya adui, lazima ukipiganie.
You will have to fight for it. So, children of God who don't want to fight, they will stay like that.
Kwa hivyo wana wa Mungu ambao hawataki kupigana watabakia kama walivyo
And they will cry.
na watalia.
I believe you're not among those.
Ninaamini wewe sio mmoja wao.
That's why you have been coming for this seminar.
Ndio maana umekuja kwenye hii semina.
And God has been speaking to us.
Na Mungu amekuwa akiongea na sisi.
And God has been working.
Mungu amekuwa akifanya kazi.
And God is working.
Mungu anafanya kazi mpaka leo.
And today, we must do another thing.
Lazima tufanye kitu kingine.
We have been praying.
Tumekuwa tunaomba, tunakwenda kuomba tena leo.
We are going to pray today. Hallelujah.
Haleluya.
But we are going to also anoint you.
Lakini tunakwenda kukupaka mafuta.
Yesterday I told you another thing that is a weapon
Jana niliwaambia kitu kingine ambacho ni silaha
to fight evil altars
kupigana na madhabahu za uovu
is we remember
ni sisi kukumbuka
that there are several things on evil altars.
kwamba kuna vitu viko kwenye madhabahu za uovu.
Number one, the altar itself.
Namba 1, madhabahu yenyewe.
Number two, the blood on the altar.
Namba 2, damu juu ya madhabahu.
Number three, the items used on the altar.
Namba 3, vitu vinavyotumika kwenye madhabahu.
Number four, the sacrifice on the altar.
Namba 4, dhabihu juu ya madhabahu.
Now, when you are dealing with an evil altar,
Sasa unaposhughulika na madhabahu ya uovu,
you must deal with all those things.
Lazima ushughulike na hivyo vitu vyote.
If your name is there, if your image is there, if your money is there, if the soil of your land is there, if the clothes are there, if they took your hair, you must deal with it, spiritually speaking.
Kama jina lako liko huko, kama picha yako iko huko, kama pesa yako iko huko, kama udongo wa ardhi yako uko huko, kama nguo ziko huko, kama walichukua nywele zako, lazima ushughulikie katika ulimwengu wa roho,
And you must also deal with the sacrifice.
na lazima uishughulikie dhabihu.
And I told you, sacrifice will destroy sacrifice.
Na jana nilisema kwamba dhabihu inaharibu dhabihu nyingine.
Sacrifice on the holy altar will destroy evil sacrifice on the evil altars.
Sadaka kwenye madhabahu takatifu inaharibu sadaka ya uovu kwenye madhabahu za uovu.
I am a prayer warrior.
Mimi ni mwombezi,
But men and women, listen to me.
lakini wanawake kwa wanaume nisikilize, kuna vita kwenye maisha yangu
There are battles in my life that were to kill me.
ambazo zilikuwa ziniue.
All I did,
Nilichokifanya tu,
I knew the power of a battle seed.
nilijua nguvu ya mbegu ya vita.
Some people, when we talk about giving, they begin to say, tumemwelewa sasa ameenda pale.
Baadhi ya watu tukiongea kuhusu kutoa wanasema tumeshamuelewa.
Wanafunga mioyo yao. Msifunge moyo. And don't only give today.
Na usitoe leo tu
In your life, every time, that's my life.
kwenye maisha yako. Kila wakati, hayo ni maisha yangu mimi, kila wakati nikiomba na vitu haviendi,
Every time I pray and things are not working, I know another secret in this battle.
ninajua siri nyingine kwenye hii vita,
Whether in church or out of church,
iwe kanisani ama nje ya kanisa,
as long as I have a battle.
ijapokuwa ikiwa tu nina vita.
I told you my wife was to die
Niliwaambia mke wangu alitakiwa kufa
when we entered our house.
tulipoingia nyumbani kwetu.
They had sacrificed in that house.
Walikuwa wametoa sadaka kwenye ile nyumba,
They had dedicated it because me, when I was building, I'm a child of God. I don't do those other things they do. So they came in my house.
walikuwa wameizindika kwa sababu ni mtu wa Mungu, sifanyi vitu wanavyovifanya.
They did everything.
Kwa walikuja nyumbani kwangu wakafanya kila kitu, na walisema kwamba
They said they won't step in here. If they step in here, they must die.
kama wakiingia hii nyumba lazima wafe.
And so there was a big resistance for us to go,
Kwa hivyo kulikuwa kuna kizuizi sisi kuingia kwenye ile nyumba.
to enter our house. But when we managed,
Lakini tulipofanikiwa kuingia,
because actually it was not so easy.
kwa sababu ilikuwa rahisi, tulipofanikiwa, mke wangu
When we managed, my wife was attacked by a heart problem, which we never knew where it came from.
alivamiwa na shida ya moyo ambayo hatukuwahi jua imetokea wapi.
And the woman grew thin within a few months.
Na yule mwanamke alikonda kwa miezi michache tu, alibakia mifupa.
She was like a skeleton. We checked everything. We spent millions on checking her life.
Tulipima kila kitu, tulitumia mamilioni kupima maisha yake.
Check the heart, check the liver, check the kidney, check nothing.
Pima moyo, pima ini, pima figo, hakuna.
And I said, Father, I will not lose a wife.
Na nikasema, Baba, sipotezi mke.
I went into 3 days
Nilienda siku 3
of no food, no water.
za bila maji na chakula.
Never go there when your pastor has not told you.
Usiende huko kama wachungaji hawajakwambia.
Me, I've fasted several fastings, and I don't want to tell you those fastings.
Mimi nimeshafunga mifungo kadhaa na sitaki kukuambia hiyo mifungo.
No water, no food.
Hakuna chakula, hakuna maji.
I said, I'm attacking the evil altar that is killing my wife.
Nikasema navamia madhabahu za uovu ambazo zinaua mke wangu.
By the time I came out of the fasting, she was free.
Nilipotoka kwenye ule mfungo, alikuwa yuko huru.
Totally free.
Huru kabisa.
But I was going to bury her.
Lakini ilikuwa ni mzike.
Evil altar.
Madhabahu za uovu.
We don't laugh.
Hatucheki.
What God has been teaching us this week is serious.
Kila Mungu ametufundisha ili wiki ni kitu cha kumaanisha.
And when I finished those three, as I was beginning those three,
Nilipokuwa naanza hizo siku 3,
I took a battle seed to a man of God.
nikachukua mbegu ya vita kwa mtu wa Mungu.
That's what I know.
Hicho ndo ninachokijua.
Even when myself, I was about to die,
Hata mimi mwenyewe nilipokuwa nataka kufa,
I took a battle seed. I said, Father, this is a battle seed.
Nilichukua mbegu ya vita na nikasema, Baba, hii ni mbegu yangu ya vita.
So don't be forced.
Kwa hiyo usilazimishwe.
Mchungaji Chris anasema mbegu, mbegu sadaka. Hawa kila semina mbegu.
Pastor Chris is saying seed, seed, ndio.
Yes. Because mbegu yako inawezesha semina kuendelea.
Kwa sababu okay.
Praise the Lord.
Amen.
Praise the Lord.
Amen.
Alafu inapiga vita kwako.
Lakini it's also battling for you.
So if you are here today, you can give a sacrificial seed on the altar as we anoint you.
Kwa kama uko hapa unaweza kutoa mbegu ya sadaka kwenye madhabahu tunapokupaka mafuta.
Our time, I'm looking at my time. Today I want to send you early back home. Praise the Lord.
Naangalia muda wangu, nataka niwatume mapema leo nyumbani.
And I've not preached the gospel I'm supposed to be preaching.
Sijahubiri injili niliyokuwa natakiwa kuhubiri.
All the things I was not supposed to talk.
Hivi vitu vyote sikutakiwa kuongea.
But they are good for you.
Lakini ni vyema kwako.
That's why you will know the truth, and the truth will set you free.
Ndio maana mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaacha huru.
The truth you don't know, even when you are in church, it won't set you free.
Ukweli usioujua, hata kama uko kanisani, hautakuacha huru.
It's only the truth you know.
Ni ile kweli tu unayoifahamu.
Jesus knew what he was talking about.
Yesu alikuwa anajua anachokiongelea.
That's why he said, you will know.
Ndio maana anasema mtaifahamu.
It's not knowledge in the head.
Sio maarifa yaliyoko tu kichwani.
It's revelational knowledge of your heart.
Ni ufunuo wa maarifa ndani ya moyo wako.
What is revealed to your heart will deliver you.
Kinachofunuliwa kwenye moyo wako ndio hicho kitakachokufungua.
Can you say amen?
Mtu mmoja anaweza kusema amen.
Can you say amen?
Amen.
So God will deliver you.
Kwa hivyo Mungu atakufungua.
Remember, if there is any evil, any godless soul tie,
Kumbuka, kama kuna kifungo cha nafsi kisicho cha kimungu, lazima ukitoe.
you'd have to take it out. I told you a story of a woman we were delivering, and she had a ring.
Niliwaambia kuhusu hadithi ya yule mwanamke ambaye tulikuwa tunamfungua na alikuwa nayo pete.
That ring was given by a friend at school.
Ile pete alipewa na rafiki shuleni.
The friend was an agent of Satan.
Yule rafiki alikuwa ni wakala wa shetani.
When she gave the ring, it meant this woman is married to the devil.
Alipompa ile pete, ilimaanisha kwamba huyu mwanamke ameolewa na shetani.
And nobody could marry her.
Na hakuna mtu alikuwa anaweza kumuoa.
Nobody could deliver her.
Hakuna mtu alikuwa anaweza kufungua.
And when we were praying, however much anointed we were,
Na hata tulipokuwa tunaomba, haijalishi maupako tuliyokuwa nayo,
the demon was saying, this one is our wife.
yule pepo alikuwa anasema huyu ni mke wetu, hatuwezi ondoka.
We cannot go. Then one of us received a word of knowledge by the Holy Spirit and said, her bondage is linked to the ring.
Mmoja wetu akapewa neno la maarifa kwa Roho Mtakatifu, na akasema kwamba kifungo chake kimeungamanishwa na ile pete.
So remove the ring and the demon will go.
Kwa hivyo itoe hiyo pete na yule pepo ataondoka.
There are things all at ties.
Kuna vitu vinafunga nafsi.
And so when we removed the ring,
Kwa tulipoitoa tu ile pete,
when it got off the hand, she grabbed it, swallowed it.
ilipotoka tu kwenye vidole, aliishika akaimeza.
The devil doesn't want you delivered.
Shetani hataki ufunguliwe.
He wants you to die in pain, in suffering, in trouble, in tears, in complaining, in murmuring, in being unsatisfied with life.
Anataka ufe kwenye maumivu, kwenye mateso, kwenye kelele, kwenye uchungu, na ukiwa hujaridhika na maisha yako.
Pastor, there are people in church who regret why they got saved.
Kuna watu kanisani, wachungaji, wanajuta kwa nini waliokoka.
Because when they became enemies of the devil,
Kwa sababu walipokuwa maadui wa shetani,
they broke the covenants with Satan.
walivunja maagano na shetani.
And when they stepped out, it is the evil altar
Na walipotoka ni madhabahu za uovu ambazo zinapigana nao.
that is now fighting them. So they have more problems than they had before they got saved.
Kwa hivyo wana matatizo zaidi kuliko waliokuwa nayo kabla hawajaokoka.
And those people say, when I was not saved, I didn't have these problems.
Na watu wanasema nilipokuwa sijaokoka nilikuwa sina shida.
Evil altar.
Madhabahu za uovu lazima tuziharibu.
We must destroy it. We must destroy the evil sacrifice, because they empower the evil altar always with evil sacrifices.
Lazima tuharibu dhabihu za uovu, kwa sababu zinatia nguvu hizo madhabahu za uovu, zinatiwa nguvu na dhabihu za uovu.
We must destroy the evil sacrifices that God will deliver us.
Lazima tuharibu hizo sadaka za uovu, na Mungu atatufungua.
Let me finish in about 6 or 7 minutes.
Ngoja nimalize kwa dakika 6 au 7 zijazo.
Do you remember a man called David in the Bible?
Mnamkumbuka mtu aliyekuwa anaitwa Daudi kwenye Biblia?
He was a young man.
Alikuwa mdogo, kijana mdogo.
I want to finish by talking a little about the anointing,
Nataka niongee kidogo kwa kumalizia kuhusu upako, kwa sababu nataka kuanza kukupaka mafuta.
because we want to begin to anoint you now. David was a young boy committed to what he knows to do.
Daudi alikuwa kijana mdogo akijitoa kufanya kile ambacho anakijua kukifanya,
And God saw his heart.
na Mungu aliuona moyo wake.
And God told a man called Samuel,
Na Mungu akamwambia mtu anaitwa Samueli,
go to the house of Jesse.
nenda kwenye nyumba ya Yese.
I am now in 1 Samuel chapter 16.
Sasa hivi niko kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16.
Hallelujah.
Haleluya.
And he told him, go to the house of Jesse.
Akamwambia nenda kwenye nyumba ya Yese.
In verse 13, David was anointed before his brothers.
Kwenye mstari wa 13, Daudi alipakwa mafuta mbele ya ndugu zake.
And Samuel, when David came, Samuel stood up
Na Samueli alipomwona Daudi anakuja alisimama
with the oil, the horn of oil,
na pembe ya mafuta,
and he went and anointed David.
na akaenda akampaka mafuta Daudi.
And from that day, the Spirit of God came upon David.
Na kutoka siku hiyo Roho wa Mungu alikuja juu ya Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
That means in the whole family,
Na hiyo inamaanisha kwenye familia nzima
the one that was anointed was David.
mtu aliyekuwa amepakwa mafuta alikuwa ni Daudi.
All the other 7 brothers were not anointed.
Kaka zake wote 7 wengine walikuwa hawajapakwa mafuta.
One of them was Eliab, the firstborn.
Mmoja wao alikuwa anaitwa Eliabu, aliyekuwa wa kwanza, wa pili Abinadab,
The second boy, Aminadab. The third born, Shammah.
wa tatu Shama,
And all the other 7,
na wengine wote 7
they were not anointed.
walikuwa hawajapakwa mafuta.
The one who was anointed before his brothers
Aliyekuwa amepakwa mafuta mbele ya ndugu zake alikuwa ni Daudi.
was David. That's where I want to come from.
Na ndio huko ninakotaka kutokea.
When we come to chapter 17,
Tunapokuja kwenye sura ya 17
we see a battle
tunaona vita
between the children of Israel
kati ya wana wa Israel
and the Philistines.
na Wafilisti.
And the battle rages.
Na hiyo vita imetokea,
And there is a man called Goliath.
na kulikuwa kuna mtu anaitwa Goliati
He's from Gath.
kutoka Gati.
Every day for 40 days,
Kila siku kwa siku 40
he came out of the camp of the Philistines.
alikuwa anatoka kwenye kambi ya Wafilisti
And he stepped forward.
na anatoka mbele
And he said, hey, children of Israel, choose a man among you.
na anawaambia, yeye wana wa Israeli, mchagueni mtu kati yenu aje apigane na mimi.
Let him come fight with me. If I kill him, you will be our slaves.
Nikimuua mtakuwa watumwa wetu.
This battle was because the Philistines wanted the children of Israel to be slaves.
Hii vita ilikuwa ni kwa sababu Wafilisti walikuwa wanataka wana wa Israeli kuwa watumwa.
But remember,
Lakini kumbuka,
the children of Israel were in covenant with God.
wana wa Israeli walikuwa kwenye agano na Mungu
According to Abraham,
kutoka kwa Ibrahimu.
God entered the covenant with the children of Israel
Mungu aliingia na kwenye agano na wana wa Israeli kwa kupitia Ibrahimu.
through Abraham. They used the blood.
Walitumia damu, na jioni
And in the evening, God walked in the walkway of blood.
Mungu alitembea kwenye damu.
And he entered the covenant with the children of Israel through Abraham.
Aliingia kwenye maagano na wana wa Israeli kwa kupitia Ibrahimu.
And one of the terms of the covenant was that God was an enemy to their enemies.
Na kati ya vitu vinavyohusisha ile agano ilikuwa ni kwamba Mungu ni adui wa adui zao.
God was to fight those who fight them.
Na Mungu alikuwa anapigana na wale anaopigana nao.
And so they had God on their side.
Kwa hivyo walikuwa na Mungu upande wao.
They are sealed in a covenant with God.
Walikuwa wamefunganishwa na kwenye agano na Mungu.
They are children of God.
Ni watoto wa Mungu.
But now they are under an attack.
Lakini sasa wamevamiwa.
The Philistines have come. And Goliath is coming out.
Wafilisti wanakuja na wanawateka.
Today, you are a child of God.
Leo wewe ni mwana wa Mungu.
Today, you are in covenant with God.
Leo uko kwenye agano na Mungu.
But listen to me.
Lakini sikilize, kama ilivyokuwa kwa wana wa Israeli,
As it was with the children of Israel, it may be with you.
inaweza kuwa kwako.
Though you are a child of God,
Japo wewe ni mtoto wa Mungu,
though you are in covenant with God,
japo uko kwenye agano na Mungu,
there may be a challenger in your life.
kuna mtu anaweza kukupa changamoto kwenye maisha yako.
The challenger to the children of Israel was Goliath.
Adui wa wana wa Israeli alikuwa ni Goliati.
He challenged them for 40 days.
Aliwapa changamoto kwa siku 40.
How much more? I mean, how many years? How much time has your enemy challenged you?
Kwa muda gani adui yako amekupa changamoto?
I'm looking at the people here.
Ninaangalia watu hapa, ni watoto wa Mungu, mnapakwa mafuta, mko kwenye agano,
You are children of God. You are anointed. You are in covenant. But listen, the enemy is always after you.
lakini adui anakufuatilia kwa siku 40.
For 40 days, the children of Israel, they were trembling before the enemy.
Wana wa Israeli walikuwa wanatetemeka mbele ya adui.
Which enemy are you trembling before?
Adui gani unamtetemekea?
Is it rejection?
Je, ni kukataliwa?
Is it miscarriage?
Je, ni kuharibika mimba?
Is it barrenness?
Je, ni utasa?
We have been dealing with all these enemies this week.
Tumekuwa tunawashughulikia hawa adui wote.
Is it poverty?
Je, ni umaskini?
Is it financial defeat cycle?
Je, ni kushindwa kiuchumi?
What is it?
Ni nini?
Is it an evil altar fighting your marriage?
Je, ni madhabahu ya uovu ikiwa inapigana na ndoa yako?
What don't you have in your life
Nini hauna kwenye maisha yako ambacho unatakiwa kuwa nacho?
that you are supposed to have? Who is hindering you from receiving it?
Nani anakuzuia kupokea?
That is the enemy.
Huyo ni adui.
And to some of you, that enemy is like a Goliath.
Na kwa baadhi yenu adui yenu ni kama Goliati.
But today, I want to introduce what David had.
Lakini leo ninataka niwatambulishe kitu ambacho Daudi alikuwa nacho.
He had the covenant anointing.
Alikuwa na upako wa agano.
Today we are anointing you
Leo tunakupaka mafuta
with the covenant anointing
kwa upako wa agano, kwa ufunguzi wako.
for your deliverance. His brothers, they were at war,
Ndugu zake walikuwa vitani,
but they were running away from the enemy.
lakini walikuwa wanamkimbia adui.
Why?
Kwa nini?
They were not anointed like David.
Walikuwa hawajapakwa mafuta kama Daudi,
Because David was anointed before their presence.
kwa sababu Daudi alipakwa mafuta mbele yao.
There was an invisible power
Kulikuwa kuna nguvu isiyoonekana ambayo Daudi alikuwa nayo iliyomfanya awe maalum kwa ajili ya ndugu zake.
that David had. It made him special from his brothers and from the people of Israel.
Na ukiachana na wana wa Israeli,
Even the king had been rejected by God.
hata mfalme alikuwa amekataliwa na Mungu.
So the anointing had left him.
Kwa ule upako ulikuwa umemwacha.
So all the army, they were facing Goliath without the anointing.
Kwa hiyo jeshi zima walikuwa wako mbele ya Goliati bila upako.
I am praying for you today that we are sealing you with the anointing of God.
Ninakuombea leo kwamba tunakuunganisha na mafuta ya Mungu, kwamba kutoka leo
That from today you are going to face your enemy with the anointing of God.
unakwenda kumwangalia adui yako kwa upako wa Mungu.
And when you face the enemy with the anointing, you are going to defeat the enemy.
Na utakaposhindana na adui yako utakwenda kumshinda.
Somebody say, I'm going to defeat my enemy because I'm being anointed.
Mtu mmoja aseme ninakwenda kumshinda adui yangu kwa sababu nimepakwa mafuta katika jina la Yesu.
In Jesus' name. Hallelujah.
Hallelujah.
The children of Israel, they listened to Goliath.
Wana wa Israeli walimsikiliza Goliati.
Don't listen to the voice of your enemy.
Usisikilize sauti ya adui yako.
The children of Israel, they paid their attention to Goliath.
Wana wa Israel walimzingatia Goliati
And their eyes were focused on Goliath.
na macho yao yalikuwa yamemzingatia.
Don't focus your eyes on your enemy.
Usiweke macho yako juu ya adui yako.
Focus your eyes on the bigness of God.
Angalia ukubwa wa Mungu wako.
You are going to overcome.
Unakwenda kushinda.
Don't glorify the enemy however many years he has stayed in your life.
Usimtukuze adui ijapokuwa amekaa miaka mingi kwenye maisha yako.
He must be broken
Lazima aharibiwe
by the anointing.
kwa upako.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Bible said, when they looked at Goliath,
Na Biblia inasema walipomwangalia Goliati walitetemeka.
they trembled. Stop fearing your enemy.
Acha kumwogopa adui yako.
Hallelujah.
Haleluya.
We rebuke the spirit of fear from our lives.
Tunaikemea roho ya hofu kutoka kwenye maisha yetu.
We are going to conquer our enemies in the name of Jesus.
Tunakwenda kushinda adui zetu katika jina la Yesu.
Stop trembling.
Acha kutetemeka.
What did David have
Daudi alikuwa na nini
that they did not have?
ambacho walikuwa hawana?
Number one, he had the anointing.
Namba 1, alikuwa na upako.
Number two, he had faith in God.
Namba 2, alikuwa na imani kwa Mungu.
He looked unto God.
Aliangalia Mungu.
Are you listening to me?
Mnanisikiliza?
Number three, as he was looking unto God,
Namba 3, alipokuwa anamwangalia Mungu,
he was also trusting God.
alikuwa anamwamini.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
That is why he defeated Goliath.
Ndio maana alimshinda Goliati.
Number four, he had spiritual eyes.
Namba 4, alikuwa na macho ya rohoni.
When he saw Goliath,
Alipomwona Goliati
he didn't see a giant.
hakuliona jitu,
He saw his uncircumcised.
aliona kama mtu asiyetahiriwa.
The eyes of the Spirit were open.
Macho ya rohoni yalikuwa wazi.
I am praying for you that your spiritual eyes will open.
Ninakuombea kwamba macho yako ya rohoni yafunguliwe.
Hallelujah.
Haleluya.
That you will see the enemy.
Kwamba utaona adui
He was uncircumcised.
kama mtu asiyetahiriwa.
Every enemy of your life is uncircumcised.
Adui wa maisha yako ni mtu asiyetahiriwa.
Every mismanagement that is happening in your marriage, in your job, in your business, it is not circumcised.
Kila kitu kibaya kinachotokea kwenye ndoa yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako ni vitu visivyotahiriwa.
Whoever be the enemy in your life is not circumcised.
Yoyote adui kwenye maisha yako hajatahiriwa.
Can you say amen?
Naweza kusema amen.
Circumcision was a sign of covenant relationship with God.
Kutahiriwa ilikuwa ni ishara ya agano ya mahusiano kati yako na Mungu.
So the devil was not in covenant with God.
Kwa hiyo adui alikuwa hayuko kwenye
Today, the devil is not in covenant with your God.
shetani hayuko kwenye agano na Mungu.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
We are about to stand up and pray
Karibu tunasimama tuombe na tupakwe mafuta.
and be anointed. The other thing, David was focused and determined.
Kitu kingine ambacho Daudi alikuwa amezingatia
He refused to hear the words of the brother who was discouraging him.
na amedhamiria, alikuwa amekataa
Look at you. What have you come to do? Discouragers.
kusikiliza maneno ya ndugu zake.
Silence them.
Angalia unakuja kufanya nini?
Stay focused.
Wanyamazishe na uendelee kuzingatia.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Can you say amen?
Unaweza kusema amen.
Number how much?
Namba 6.
Number 6, the man had a testimony.
Yule mtu alikuwa na ushuhuda. Namba 6.
He said, I killed a lion.
Anasema nilimuua simba,
I killed a bear.
nilimuua dubu,
Even this enemy before me will die.
hata huyu adui mbele yangu atakufa.
I am here to declare in the name of Jesus, the enemy in your life, the enemy in your marriage, the enemy against your job, the enemy in your business, the enemy against your children is gonna die in the name of Jesus.
Nimekuja kutangaza katika jina la Yesu, adui wa maisha yako, adui wa ndoa yako, adui wa kazi yako, adui kwenye biashara yako, adui kinyume na watoto wako, anakwenda kufa katika jina la Yesu.
The power of the Holy Ghost is gonna destroy your enemy in Jesus' name.
Nguvu ya Roho Mtakatifu inakwenda kumharibu adui yako katika jina la Yesu.